Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Bwana, exclusive kupitia Rick Media leo tuko na IBRAAH. Of course tupo uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Of course unafahamu leo hii IBRAAH pamoja na HARMONIZE wanaondoka naelekea nchini MAREKANI kwa ajili ya tour, yes, ambao watakako kwa muda wa miezi miwili. So tuko na IBRAAH hapa, tutazungumza naye mambo machache. Of course hii ni mara ya kwanza IBRAAH kwenda nchini MAREKANI. Jangu ni aje?
Bwana fresh na kwaje?
Fresh uko poa?
Nashukuru Mungu bwana.
Leo imekuwa ni siku nzuri sana kwako, Ijumaa yenye historia kwenye maisha yako IBRAAH.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yes. Yeah.
How do you feel bro?
Mimi na feel vizuri, najisikia vizuri, najisikia poa kwa sababu naenda kutangaza muziki wangu katika nchi nyingine tofauti.
Usingizi umekuja kweli leo?
Of course, kwa nini silale? Kwa nini silale?
MAREKANI ndugu yangu.
Ni MAREKANI ni nchi kama nchi zilivyo nchi nyingine, yes. Yes.
Au kuwa excited labda kwamba safari inakuja nini, kwa kuna wengi fulani na safari ambayo wote tuko nayo siku zote.
Hapana. Hapana.
Okay.
Yes.
So far wewe umejipangaje kwa MAREKANI, kwa mashabiki zako wategemee kitu gani kwa IBRAAH? Tunaenda kwa ajili ya show tu au kuna kingine cha ziada pia?
Wategemee vitu vizuri vingi kwa sababu IBRAAH yupo kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zake.
Okay.
Yes, wategemee vitu vingi vizuri, yes, na vikubwa zaidi.
Okay. Wengine wanafikiria kwamba IBRAAH imekuwa mapema sana kuanza na shows za MAREKANI wakati hapa Tanzania tu hajaanza kufanya shows zake, labda kutembea mikoa mbalimbali. Hii iko vipi? Unaweza kaeka vipi clear?
Nadhani ni kujionea kiasi gani mziki wangu umekuwa zaidi kwa sababu sio lazima ufanye show nyumbani ndio uonekane umekuwa. Yes, so namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kitu kidogo.
Okay.
Yeah.
Haujatumia ubavu wa bro kwamba kwa sababu bro anaenda MAREKANI basi mapromota nao wakaamua kukujoin na wewe.
Sasa inategemea kama promoter kaamua kunijoin, sina maana kaona kitu ndio maana kanijoin.
Okay.
Yes, ingekuwa ni mzigo asingejoin mzee. Yeah.
Okay, IBRAAH unaenda MAREKANI sasa hivi na umewacha mashabiki zako na ngoma yako mpya. Sawa?
Yes.
Of course ngoma sasa hivi tunatafuta mwezi tukifanya siara, si ndio? Tunaenda MAREKANI tunakaa miezi miwili. Tutaachia project tukiwa MAREKANI au mpaka turudi tena Tanzania?
Wategemee chochote kwa sababu nyimbo ziko nyingi na zipo kwa ajili yao mashabiki zangu, yes.
Okay.
Yeah.
IBRAAH uliomba ruhusa bwana na brother yako HARMONIZE kwamba bwana niachie trending namba 1 hapo. Zile conversation na brother yako zinakuwa vipi kwanza kwa upande wako na bro anapokuomba kama vile kwenye mitandao una feel vipi?
Mimi na feel vizuri sana kwa sababu HARMONIZE ni msanii mkubwa na anajua kwamba dogo yuko hivi yuko hivi, yes. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Naamini uliwapa jibu mashabiki zako wale kwa wale au maadui zako ambao walikuwa wanahisi kwamba IBRAAH ananunua bwana views na nini na nini baada ya kufika trending namba 1, au si?
No. Mi bro nikwambie tu kitu kimoja kwamba mi siku zote mi ni mtu ambaye naaminiki kwamba kitu changu ndo kinaweza kanifikisha mbali zaidi. Tofauti na kugush, mi siamini sana kupitia kiko, sababu hata ukichunguza muziki wangu mitangu naanza mpaka leo hapa nilipofika, sio mtu wa hizo vitu, na ni mtu ambaye naamini muziki wangu utafika mbali kwa sababu natulia naandika, na ukisikiza unajua kweli yes, kijana kweli kaandika. Yes, hivyo.
Na okay. Tunaelekea MAREKANI sasa. Tukirudi tunarudi na audio peke yake, yani inamaanisha kwamba kuna mpango wa kufanya video pia kule, au kuna video zinaenda kufanyika kule, au kuna audio zinaenda kufanyika kule, kuna collab zozote au kuna maandalizi ya album?
Tumuombe tu Mwenyezi Mungu, kila kitu kipo sawa, na soon tu albamu yangu itakuwa iko tayari. Jamani, mashabiki zangu wataenjoy zaidi, yes.
Okay.
Yeah.
Unatuachaje huko Tanzania?
Nawaacha na furaha kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Yes, tuko na amani ya kutosha.
Okay, unakumbuka brother yako HARMONIZE alichokusihi siku moja akasema kwamba anapenda kuona wewe uwe na amani na mtu ambaye inasemekana kwamba uko na beef naye. Unakumbuka ujumbe ambao HARMONIZE alikwambia?
Sijakumbuka, lakini niseme tu kwamba sina bifu na msanii yoyote na sina ugomvi na msanii yoyote. Yes.
Ujumbe wa kaka yako lakini aliandika HARMONIZE kwamba mimi napenda muyamalize nyinyi kama wasanii.
Mimi sikuona.
Haukuona?
Yes.
Wewe comment ya HARMONIZE uione?
Sijaiona. Sasa kama ningeona siku, kwa sababu nini siseme? Sijaiona comment yake. Yes.
So far sehemu gani ambayo unapenda sana kufika MAREKANI mpaka sasa hivi?
Ni sehemu nyingi. So ukiongea sana wanaita gani tamaa. Mwache Mwenyezi Mungu akufikisha alipokadiria kukufikisha. Nifike tu Mwenyezi Mungu alipopanga nifike, nipate Mwenyezi Mungu alichopanga nikipate. Sasa nitageuka nyumbani kwa furaha. Tuombe Mwenyezi Mungu nirudi kwa amani, nirudi katika taifa langu, zidi kuwapa burudani mashabiki zangu. Yes.
Mipango ya album iko vipi?
Albamu ndio iko njiani, ndio inafuata.
Okay, tutaachia tukiwa MAREKANI au tukirudi Bongo?
Ndio sasa ndo mkae tayari. Yes, kaa tayari tu.
Mzigo muda wote unadondoka kwa sababu nyimbo zishakamilika kila kitu, tusha mix kila kitu, nyingine tusha shoot video, kwa anytime yani.
IBRAAH na nyimbo nyingi sana, kati hizi ambazo zimetoka za kuwepo katika albamu yako au kuna daftari jipya, ukurasa mpya utafunguliwa kwenye album?
Bro. Mimi bro, external yangu haijajaa. Yaani kichwa ni kipya yani. So siwezi kuchukua nyimbo ambazo watu wameshasikia tayari nikaweka kwenye album bro. Hiyo ni kitu ambayo haiwezekani kabisa kwa sababu nyimbo ni nyingi, mimi nimeanza kurekodi muda. Wewe mwenyewe unajua bwana. Wewe unajua ulikuwa unanikutaga pale unanituma bwana kanichukulia limarage. Kwa unasikia zile ngoma zangu mpaka leo hujasikia hata moja. Kwa so wategemee vitu vizuri mashabiki zangu. So tuko vizuri yani.
Bwana, all the best nini Marekani, sehemu mpya. IBRAAH ametoka juzi kwenye muziki, sasa hivi pipa Marekani. Of course ni maendeleo mazuri sana ya kimuziki. Hongera sana kwa hilo. By the way, mimi naitwa Ricky Kisalala San. By the way, tuko hapa airport, tumekuja kuwasindikiza bwana, wengine sisi tusafiri. Tumekuja kuwasindikiza kina IBRAAH ambao wao wanaelekea nchini Marekani kwa ajili ya tour ya kimuziki na watakuwepo huko kwa muda wa miezi miwili. IBRAAH ametuambia vitu vingi sana ikiwemo ujio wa albamu yake, lakini pia collab kuna uwezekano na mengine mengi, au sio, umeweza kuyafahamu kupitia exclusive interview na Rick Media. Bye bye. Afande.
Bigo. Naomba begi langu bro. Usiriki media huyu kaja kufanya nini? Ulali?
What's up Konde?
Vipi? Unashindwa kulala wale?
Neno moja kwa mashabiki zako Konde.
Yo, America, here we come. So tell your friends, go get your ticket right now. Konde Boy is coming with my nigga IBRAAH in the fucking building. So it's gonna be crazy, man. Let's link up. I have to wear mask, right?
Yes.
Okay.